Rahama nayo sakina. Mawadani lile penzi la mume au la mke, kama wewe mwanafunzi naomba hili lishike. Sikutiana majonzi kwa mangumi na mateke, yahitajika sakina maanake utulivu. Hizi ndoa tulonazo hivi sasa hazidumu, kukicha ndani mizozo, hujui wa kulaumu, ila twakosa mafunzo ya ndoa yalo muhimu. Kwanza jiulize swali, tunaoana kwa nini? Wengi twazifunga ndoa bila kujua maana, kisa fulani kaoa, mebaki ni kushindana. Kwa kina tukifatia vigezo wengi hatuna. Kwa hili limechangia ndoa zetu kutodumu. Mwanamke watongoza unamuhonga vipeni, mara vindizi na piza huku wamuitahani, ila yote hupoteza ukija mueka ndani.
Kweli.
Hapo ndipo tunafeli, chanzo cha ndoa kuyumba. Penzi ni la kitandani, wengi tunavyofahamu, kuna mahitaji ndani ndoa ziweze kudumu, sio kuoa na fani na kukwepa majukumu. Kuwalisha, kuwavisha, hilo tulitambueni. Wengi wetu tunajua ndoa ni nusu ya dini, ila tukifuatilia fadhila twazikosaini. Maana walio kwa ndoa nje pia wanazini, mbona tuowe jamani kama hatupo tayari? Tendo la ndoa ibada, Mola ameshatwambia, mbona ufate vimada huku ukijisifia? Lione ni kawaida, ila Mungu twakosea, twazipoteza neema kwa ndoa yo kuharibu. Kaka yangu umeoa unashinda masikani, goka ukijisagia paka siku wa manaini. Kitandani kiingia mke hana burudani, mana fulani hawezi yuko hali taabani. Kazi tukifanyiwani twaanza ni kulalama, mke huyu mke gani atembeaye na rama? Sababu twazitakani tusipende malawama, tukiingia ndoani na tuzifuate ni haki. Wanandoa nahusia kwenu mushirikiane, lolote kiwafikia lazima muambizane, ila mukiyapuuzia mutaacha mukosane. Ndoa yataka upendo na wingi uaminifu. Shukrani.